Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu H BABA. H BABA bwana amekuja kutia neno kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, hususan kumuhusu HARMONIZE na ZUCHU. Kama the way ambavyo H BABA anavyomuitaga HARMONIZE Nyadundo, sasa hapa pia bwana amekuja kutia neno akiwa anamzungumzia HARMONIZE na akiwa amemuita jina hilo, na katika caption pia ameweka maelekezo au maneno ambayo yanamuhusu pia HARMONIZE vile vile. Nataka hapa tusome kwanza caption alafu msikilize mwenyewe H BABA the way ambavyo alivyokuwa anazungumza kuhusiana na situation ambayo inaendelea kwa sasa hivi,
Yep, nikitazama
ambayo inaendelea kwa sasa hivi kati ya ZUCHU na HARMONIZE. So H BABA ameandika kwamba Nyadundo au Kisturi, ungetulia tu au fungua bendi ya mipasho, mziki wako bye bye. Umeona bwana, hayo ni maneno ya H BABA kumuhusu HARMONIZE. Anamwambia kwamba HARMONIZE afungue bendi ya mipasho, mziki wake bye bye. So hayo ndo maneno ya H BABA. Nataka kwenye caption, nataka sasa usikilize video the way ambavyo alivyokuwa anazungumza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya ZUCHU na HARMONIZE.
Yep, nikitazama time hapa naona inakimbia mchaka mchaka sana, lakini mambo ni yale yale tu. Nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana leo. Ndugu yangu Nyadundo, leo umepewa jina lingine, umeitwa Kisturi. Ila ZUCHU. Nataka niseme kitu kimoja, mtu aliyekusaidia kwenye maisha unatakiwa umheshimu na umheshimu kweli kweli, lakini unachokitengeneza wewe ni kwamba unataka kuwadhihirishia Watanzania kwamba DIAMOND kwako si lolote si chochote, na una uwezo wa kumwambia kitu chochote. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, hakuna aliyekuwa anakujua mdogo wangu, hakuna aliyekuwa anakutambua mdogo wangu. Kama DIAMOND alikulipisha milioni 600 ndio sababu kwako. Unakumbuka wewe Killy na Cheed uliwalipisha shilingi ngapi? Killy tu peke yake B moja, Cheed B moja, lakini wao ukiwavunjia wewe mkataba milioni 10 au wabakie na kazi zao, wakakubali kubaki na kazi zao, milioni 10 wakakuachia, lakini bilioni 1 walikuwa hawana. Unahisi aliomba milioni 600 na aliomba bilioni 1, nani mwenye matatizo na nani mwenye makosa? Ndugu wangu Nyadundo, jifunze hili, kuwa na nidhamu tu, mheshimu sana DIAMOND. Hii nikwambie, games tulilofanya wewe usingetoboa. Kuanzia uimbaji wako, muonekano wako, kila kitu cha kwako ulichonacho, usingeweza kutoboa sehemu yote. DIAMOND katumia nguvu kubwa sana, ubusara wake, heshima kwa watu, na kupeleka mjini. Leo umekuwa roporoko, unashindwa kufanya mziki, umekuwa mropokaji sasa. Unashindwa kufanya kazi zako, watu walichokupendea wewe ni kazi ya mziki. Umekuwa sasa mzungumzaji kila kukicha, matukio, yani unazungumza ovyo ovyo. Si unazungumzaji? Yale ya kwangu weka pembeni. Mimi nishamwachia Allah pekee, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, DIAMOND kakutendea mema mengi. Sema asante DIAMOND, na usirudie tena kuzungumzia habari za DIAMOND wala kuzungumzia habari za milioni 600, kwa sababu ulishawahi kuomba watu B moja kila mmoja akitoka kwenye lebo yako. Sasa why DIAMOND? DIAMOND asikuzungumzia wewe nani? Sikakutoa? Hajakutoa? Sema hajakutoa. Kama unabisha sema hapo. Huna shukrani ndio tatizo. Na ndio chanzo watu wakujui huna shukrani. Hujui kusema asante. Unahisi kama DIAMOND akutaja wewe kama anajiproud. Sasa ajiproud kwako kwa lipi? Kwa kipi ulicho nacho? Ndio maana unadhalilika sasa. Nilikwambia utadhalilika mdogo wangu mara mwisho, sasa hivi unadhalilika. Wewe ndio umekalia kuomba show sasa hivi za bure za kwenda kupiga, yaani wewe unaenda kupiga show za bure. Unabisha? Au kuwa Mwanza wewe? Acha tu. DIAMOND wewe sikutajia. Nataka kupiga kimeo Mwanza cha bure. Eti oh, DIAMOND kwenye show yani anazungumzia kuhusu mimi, sio nikiwa naye. DIAMOND anakuzungumzia kuhusu lipi mdogo? DIAMOND ana muda, DIAMOND yuko busy, DIAMOND kawekeza. Tuonyeshe wewe. Umewekeza nini? Umewekeza nini? Haya bana Kisturi. Si tuko busy bana na miaka 15 ambayo uje usije kitaeleweka.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Huyo bwana si mwingine bali ni H BABA. H BABA bwana sasa hivi kama tunavyofahamu ni kwamba amekuwa supporter mkubwa sana wa DIAMOND Platnumz na amekuwa akizungumza vitu vingi sana positive kumhusu DIAMOND na amekuwa akimkosoa HARMONIZE. Sasa hapa bwana kuna pointi kama tatu ambazo H BABA amezigusa. Kwanza kabisa amezungumza kuhusiana na issue ya kwamba Yeye Harmonize kuchajiwa milioni 600 imemuuma sana kiasi kwamba hataki hata kumsikia Diamond akiwa anamzungumzia, wakati yeye kwenye mkataba wa wasanii ambao alikuwa amewasaini katika lebo yake ya Konde Gang wakina Chidi na Kili, aliweka kwamba iwapo kama wakitaka kuvunja mkataba na Konde Gang wanatakiwa walipe bilioni. Umeona eh? Lakini pia vile vile wao Konde Gang wakitaka kuvunja mkataba na wasanii, maana kuna mkataba una pande mbili. Inawezekana msanii akaamua kuvunja mkataba na lebo au lebo ikavunja mkataba na msanii. Sasa iwapo kama msanii akitaka kuvunja mkataba na lebo, kwa upande wa kina Chidi na Kidi waliambiwa kwamba inabidi wailipe lebo bilioni 1, lakini lebo ikitaka kuvunja mkataba na msanii inabidi msanii alipe milioni, analipwa na lebo milioni 10, na hicho ndo kitu ambacho walichofanyiwa Kidi na Chidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hii issue bwana, amekuja kuizungumzia hapo H Baba, lakini pia vile vile H Baba amesema kwamba Diamond bwana amewekeza vitu vingi sana kwa Harmonize mpaka pale alipofika. Kwa hiyo lazima ajivunie. Kwa mujibu wa H Baba anadai kwamba kwa muonekano wa Harmonize na style ambayo alikuwa anaimba before asingetoboa popote pale, lakini Diamond amejitahidi mpaka Harmonize amevuka na ameonekana ni msanii mkubwa. So hizo ndo point ambazo amezigusa H Baba, lakini pia vile vile ameongelea kuhusiana na issue za show. Amedai kwamba Harmonize anafanya show za bure, vitu ambavyo sidhani kama vina ukweli, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo amevigusa H Baba. Lakini hapa kuna comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Kayombo Kenneth anasema kwamba bwana, sema kiukweli, kumbuka BSS walimkataa wakasema kwamba wakasema akatafute cha kufanya, lakini Mondi akambeba hivyo hivyo. Kiukweli inauma sana. Kwa mtu anasema bwana huyu H Baba pia vile vile amekurudisha mjini huyo Harmonize, ulishasahaulika, unatakiwa umshukuru sana Harmonize, punguza mdomo. Umeona bwana, kwa kuna wadau hapa wamekuja wamesema kwamba H Baba mwenyewe alishasahaulika hapa town, lakini Harmonize ndiye aliyemrudisha H Baba mjini, kwamba Harmonize alivyofanya kazi na H Baba ile attitude, ndipo H Baba akapata fursa tena ya kusikika hapa town kwa mara nyingine, yani umaarufu wake kama vile ulirudi baada ya Harmonize kufanya naye ngoma ya attitude pamoja na Awilo Longomba, kitu ambacho wanamkumbusha H Baba na yeye pia anatakiwa awe na shukurani kwa Harmonize, kamrudisha mjini, kwa hiyo aache mdomo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli wewe H Baba hata kama uzungumze nini Harmonize hawezi kukujibu fala wewe. Kwa mtu amesema bwana H Baba umeanza kunishawishi kupenda mazungumzo yako. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli tuna wasiwasi na wewe, kwa nini mke alikukimbia? Anaitwa Bosco Cosmetic amekuja kuandika hivyo kwamba ana wasiwasi na H Baba, kwa nini mwanamke alimkimbia. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hili ambalo H Baba leo ameligusa? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.